APR basi imepanga kumng'oa Kagere Simba Sport Club. Kivipi APR imepanga kumng'oa Kagere? Unachotakiwa ni kuendelea kuifuatilia Dream Online TV, kutusikiliza mwanzo hadi mwisho kwa habari hii ili uweze kujua undani zaidi kuhusiana na Kagere pamoja na APR. Hii hapa ni Dream Online TV. Nikushukuru mdau na mtazamaji kuweza kusubscribe ambao unaendelea kutuamini na kutufuatilia, lakini pia kama wewe ni mwanafamilia mpya basi usisahau tu kusubscribe. Hapo chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, hakikisha kwamba unaibonyeza mara moja. Mara baada ya kufanya hivyo, basi tayari utakuwa umekwisha kuwa mwanafamilia wa Dream Online TV. Kwenye habari kamili kuhusiana na APR kumng'oa Kagere Simba Sport Club, nimeelezwa kwamba uongozi wa timu ya APR ya Rwanda umepanga kumvunja mkataba wa mshambuliaji wa Simba Meddie Kagere ili kuongeza nguvu katika timu yao kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Simba inadaiwa kwa sasa wapo kwenye mkakati wa kutafuta mbadala wake kwa madai ya kuanza kupoteza ubora wake licha ya kuongeza ama ya kuongoza katika orodha ya wafungaji wa ligi kuu bara akiwa na jumla ya mabao 19. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Dream Online TV tumezipata kutoka nchini Rwanda zinadai kuwa APR inayomilikiwa na jeshi la nchi hiyo ipo kwenye mkakati mzito wa kuhakikisha inamnasa mshambuliaji huyo. Mtoa taarifa huyo alisema timu hiyo inataka kufika mbali msimu ujao katika michuano ya kimataifa. Huo mpango tayari umeshaanza, lakini kwanza wamepanga kuanzia kwa kuongeza thamani ya wachezaji wa ndani kisha wapeleke maombi juu ya swala la Kagere, maana wamesikia kwamba Simba huenda wakashusha dau lake. Wanataka kutumia nafasi hiyo ili awasaidie kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, ikiwezekana kupitia viongozi wakubwa wa nchi, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini Dream Online TV tulimtafuta meneja wa mchezaji huyo, hapa namzungumzia Patrick Gakumba, lakini hakuweza kupatikana kabla ya kupatikana kwa wakala anayefanya kazi ya kuwauzia wachezaji APR Eto Mupenzi, ambaye alisema kuwa nadhani huo mpango wa kuongeza wachezaji thamani na haitokuwa kwa APR kwani itaenda kwa timu zote, lakini ishu ya Kagere ni swala la muda na kusubiri tu. Ndo hivyo basi, nimeona nikusogezee habari hiyo ambayo APR imepanga kumng'oa Kagere Simba Sport Club, na kinachosemekana ni kwamba Simba Sport Club basi wanataka kushusha dau kwa kuwa dau la Kagere lilikuwa ni kubwa, kwa hivyo watashusha kidogo, atakayefika atamchukua, na wameona sasa hivi hana makali ya msimu wa 2018 2019, ndio maana basi wapo tayari kumwachia tofauti na dau ambalo walikuwa wameleka awali kutokana na ukali aliokuwa nao Meddie Kagere, ambaye pia msimu uliopita yeye ndiye alikuwa mfungaji bora na kuondoka na Golden Boot kwa kumaliza ligi akiwa na mabao 23. Lakini wakati huo huo unaambiwa kwamba Humudi amchomoa Ndemla Yanga Sport Club. Imefahamika kuwa jina la kiungo mkabaji wa Mtibwa Sugar Abdul Halim Humudi almaarufu kama Gaucho ndiyo limeondoka Saidi Ndemla, limemwondoa Saidi Ndemla kwenye orodha ya majina ya usajili yaliyopendekezwa na kamati ya usajili ya Yanga. Awali yalikuwepo majina mawili ya viungo wakabaji wazawa yaliyokuwa yakijadiliwa na kati ya hilo lilikuwepo na Ndemla ambaye mkataba wake na Simba unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu wa ligi kuu bara. Humudi alielezwa kuwepo na mazungumzo ya siri na kocha mkuu wa timu hiyo Lucky Emil baada ya kuvutiwa na kiwango chake wakati Yanga ilipocheza mchezo wa ligi na Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, Ndemla ambaye amekuwa akihusishwa na Yanga mara kwa mara ameondolewa kwenye mipango hiyo ya kusajiliwa na Humudi ndiyo anapewa nafasi hiyo kwa kiungo mkabaji, huku kocha Emil Akipanga kumleta mwingine kutoka nje ya nchi. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa basi sababu iliyomwondoa Ndemla ni kutokana na kutokucheza katika kikosi cha Simba tofauti na Humudi ambaye ni tegemeo katika timu yake ya Mtibwa Sugar. Mara kadhaa Yanga ilikuwa ikionekana kumhitaji Saidi Ndemla, lakini yeye alionekana kuonyesha nia ya kuendelea kubaki Simba licha ya kutokuwa na nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza kwa misimu yote aliyokuwepo hapo. Msimu huu anaonekana mwenyewe anataka kuja Yanga, ni baada ya kuona Simba haina mpango naye, hivyo baadhi ya viongozi wameliondoa jina lake na kuliingiza la Humudi ambaye ameonekana kuonyesha nia ya kuichezea Yanga. Humudi uwezo wake kocha ameshaukubali baada ya kumwona alipocheza na Mtibwa, yeye alionekana kikwazo kwetu kutokana na kufanikiwa kupunguza mashambulizi na kuokoa hatari golini kwao, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli kuzungumzia hilo, alisema kuwa usajili bado haujaanza licha ya kuwepo mapendekezo kadhaa ya kocha ambayo ameyatoa na kuyakabidhi kwenye kamati ya utendaji ya Yanga ambayo ni siri, hivyo huenda hilo jina likawepo. Ndicho ambacho aliweza kukisema Hassan Bumbuli ambaye basi yeye ni afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga. Basi ndo kama hivyo Kagere atajwa huko na ameweza kutajwa huko na APR ya nchini kwao Rwanda, ambapo wenyewe wana nia madhubuti ya kufika mbali kimataifa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na wameona Kagere atawafikisha mbali, na ni kweli kabisa Kagere ana experience kubwa na mashindano haya ya kimataifa, especially ligi ya mabingwa Afrika. Ameshawahi kucheza akiwa Gor Mahia, lakini pia amecheza akiwa Simba Sport Club na wakafika mbali kabisa kunako hatua ya robo finali kwa msimu uliopita. Kwa msimu huu hawakuweza kufanikiwa mara baada ya wao basi kutolewa katika hatua ya awali kabisa, hata kushindwa kufika raundi ya kwanza na ilikuwa tu ni bahati mbaya kidogo kwao na Luis Jose Miquissone basi ndio tunaweza kusema aliiliza Simba, japokuwa sasa hivi ni mali ya Simba na ni mchezaji tegemeo ndani ya Simba Sport Club. Mchezo huu ambao mchezo wa kwanza walichezea kule kwao Msumbiji, lakini waliweza kutoka kwa sare ya bila kufungana, na wakaamini kwamba wakija Taifa pale Taifa kunaitwa chinja chinja mbele ya Simba Sport Club, yoyote anayekuja pale basi yeye anapigwa. Wamepigwa wengi sana hapo Taifa na Simba Sport Club, wakaamini UD Songo ni timu ndogo, wanaweza kufanya maajabu. Basi ndo hivyo wamekuja kurudiana mapema kabisa. Luis Jose Miquissone aliweza kufanya yake kipindi cha kwanza, wanamaliza wanaenda mapumziko basi UD Songo wanaongoza kwa goli moja lililofungwa na Luis Jose Miquissone. Wa Tanzania tumempa jina la Konde Boy lakini haikutosha, wamerudi uwanjani Simba wakaona wanataka watuzoee, ikawa sio kesi, ikafanyika sabu ambapo aliingia Madenge ama Sheva, anamzungumzia Miraji Athumani, akafanya basi yake ambayo aliyefanya na kusababisha hatari. Alikuwa anaenda kufunga kakatwa ndani ya 18, basi ikawa ni penalty na penalty hiyo iliweza kufungwa na Erasto Edward Nyoni na ikaingia kambani, lakini hawakuweza kuongeza goli lingine ambalo lingewafanya wasonge mbele zaidi na kuwafanya basi UD Songo kusogea mbele kwa faida ya goli la ugenini, kwa kuwa walitoka sare ya suluhu ya kufungana kwa bao 1-1 na mchezo wa kwanza hawakufungana. Kwa hivyo bao la ugenini lilimpeleka UD Songo, japokuwa na yeye aliishia katika raundi inayofuata. Simba hawakutegemea, walitamani kufika mbali zaidi kwa kuwa msimu uliopita waliweza kuwa na malengo ya kufika hatua ya makundi. Tukapata kuona basi kipigo ambacho walimpankana kikawapeleka moja kwa moja kunako hatua ya makundi, lakini hawakuishia hapo basi wakakutana na kundi moja konki, kundi moja matatizo mpaka basi Simba ndo wakaonekana kuwa wenyewe ni underdog. Mimi nakukumbusha tu ili basi upate kujua kwamba ukweli ni kwamba Meddie Kagere ana uzoefu na haya mashindano. Basi Simba wameenda hatua ya makundi, wameonekana wenyewe ndo underdog na kundi lao basi alikuwepo yupo Simba, alikuwepo yuko Al Ahly, alikuwepo yupo JS Saoura, lakini pia alikuwepo yuko AS Vita kutokea kule Congo. Basi ikawa sio kesi sana. Simba kwa kweli alianza kuchezea vichapo alipokuwa akitoka nje. Kwanza kabisa AS Vita walienda kumliza kwa kumchapa magoli 5. Lakini pia Al Ahly walienda kumchapa magoli 5. Wakawa na sokesi. AS Vita waliporudi hapa basi, I mean Al Ahly waliporudi basi hapa Simba akazichukua pointi 3 akampiga goli 1. Kidogo akaanza kusogea sogea. Lakini ikawa mambo yakaenda vizuri. JS Saoura wakaja wakapigwa. Then Simba wakaenda kucheza na JS Saoura. JS Saoura wakamchapa Simba 3, lakini wakawa tayari wote wameshachukua pointi 3 kwa kila mmoja. Sasa ikabaki ngoma nzito ambapo ilikuwa ikitazamwa basi Simba alitakiwa ampige AS Vita na Al Ahly ampige JS Saoura ili Simba aweze kusogea mbele. Basi ikawa Watanzania wengi wenye shauku basi walifuatilia gemu ile pale na kumbuka ilichezwa saa 1 ya usiku. Hiyo ni haitosaulika. Shabalala pamoja na Niyonzima waling'aa sana kunako mchezo huo wa Simba pamoja na AS Vita. Of course bwana, mchezo huo AS Vita walichezea kipigo cha goli 2-1. AS Vita walitangulia kumpiga Simba, lakini Simba wakasema tutatumia uwanja wetu wa nyumbani kwa Mkapa vizuri, na kweli wakautumia vizuri, wakamchapa vizuri kabisa AS Vita magoli 2. Ehe, tukawa basi tunangoja dakika kadhaa ili kuweza kuona game ya Saoura pamoja na Al Ahly ikimalizika, then tujue Msimbazi anaendelea ama haendelei. Of course mambo yakawa ni mazuri, JS Saoura akapigwa na akatolewa. Kwa hiyo AS Vita na JS Saoura wakatoka, akabaki Al Ahly pamoja na Simba Sport Club aliyeonekana ndiye underdog. Kwa hivyo kitu kingine ambacho nakwambia kwa nini Meddie Kagere ana experience ndio hivyo, alifanikiwa kumaliza ligi ya mabingwa akiwa na magoli 6. Alikuwa ni mchezaji wa pili wa ligi ya mabingwa kwa kuwa na magoli mengi. Kwa hivyo basi ni kitu kama hicho ambacho tunakiona kwamba kweli Meddie Kagere ana uzoefu na haya mashindano, na ndio maana basi APR wamemuona na wanatamani kufanya naye kazi. Of course kwa kumalizia kumbukumbu hiyo ni kwamba Simba wenyewe walipofika hatua ya robo fainali waliangukia kwa TP Mazembe na walienda kule Emmanuel Okwi aling'aa mapema kabisa dakika ya 8 akatupia goli, lakini mambo yakawa sivyo, wakachapwa. I mean walichapwa mara baada ya kutoka sare hapa nyumbani Tanzania. Walitoka TP Mazembe na Simba walitoka sare. Nakumbuka kama ilikuwa ni ya magoli 2-2. Kama nitakuwa nimesahau na rekodi yangu utanikumbusha hapo chini kwenye comment section, lakini kumbukumbu yangu ndio inaniambia hivyo. Then walipoenda kule basi waliambulia kipigo cha magoli 4-1, na Simba ikaaga mashindano, lakini kwa faida kubwa sana, ambapo walifika 8 bora kama hivyo, walipeleka timu 4 kama vile and then timu 4 nikizungumzia kimataifa, ambapo alienda Simba, Yanga, Azam pamoja na KMC, japokuwa wote hawakuonekana kufanya vizuri, at least Yanga kidogo alisogea sogea, japokuwa na yeye sio kivile. And then basi mambo yakawa hivyo. Kwa hivyo experience ambayo Meddie Kagere ameionyesha msimu uliopita basi inafanya basi jeshi la kule Rwanda ambalo linamiliki timu ya APR aliweze kutaka saini ya mchezaji huyo ambaye anaye basi Simba sasa hivi wamelegeza kidogo, walikuwa wamekaza madau, I mean madili manono yalikuja, lakini walishindwa kufika dau mbele ya Simba Sport Club kwa Meddie Kagere. Of course endelea kutufuatilia, hii hapa ni Dream Online TV. Nikushukuru kuweza kutega sikio mwanzo hadi mwisho wa habari hii hapa, na ninaamini utakuwa umeenjoy. Niachie comment yako hapo chini, usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na wana. Till next time, nikwambie tu bye bye. APR.